Nategemea kumsupport kwa sababu sikutegemea kwamba kuna siku atakuja kuniambia kwamba mama, nategemea kujenga.
Mamake na Wema Sepetu ameweka wazi kama hivyo ambavyo tumesikia, na watu wengi sana wamefurahishwa na hicho kitendo cha mamake na Wema kuzungumza na kuweka wazi ya kwamba amefurahi sana baada ya mwanawe Wema Sepetu kumwambia kwamba mwaka huu ataanza ujenzi wa nyumba yake ya kwanza Kigamboni. Mama anasema atamsupport kwa kila hatua, maana hakutegemea kama Wema angeweza kufikiria wazo la kujenga. Hii imekuwa kama surprise kwake, na kwa mujibu wa Wema ni kwamba ujenzi huo utaanza mwezi huu wa pili kama tulivyosikia kwa mama. Na amezungumza, ameeleza mambo mengi sana. Sasa deep down tunaanza sasa. Wema kujenga nyumba sio tatizo kubwa kwetu, eh. Tunapenda maendeleo especially ya wasanii wa Bongo Movie. Na tukumbuke tu juzi kati hapo wamekumbushwa warudishe ile mikopo jamani. Sasa watu wanauliza, Wema hiyo pesa ya kujengea nyumba ni ya mikopo hiyo waliopewa au ni hela ipi hiyo ambayo anaitumia kujengea? Lakini tukumbuke Wema ana kipindi chake kile cha Cook with Wema Sepetu, na hatujajua ni kwa muda gani na amekusanya kiasi gani cha pesa. Kwa hiyo yamkini Wema akawa ana pesa nzuri tu, yani nzuri tena nzuri sana, ikawa ni sisi tu hatuelewi. Kwa hiyo Wema Sepetu anaweza akawa na pesa yake nzuri tu ya kujenga. Kwa hiyo Watanzania tusubiri tuone Tanzania Sweetheart this time around anatupigaje na hicho kitu kizito kichwani, na ni vitu vingapi ambavyo yeye anataka kuvifanya kwa ajili ya kutengeneza title tofauti na mabadiliko mapya, especially this time ambayo wasanii wengi wengi wengi, especially wasanii wa Bongo Movie, kwa namna ambavyo wanajitahidi. Wengine ni masingle mother, wengine ndio hivyo tena, Mungu hajawajalia watoto, wengine wana ndoa zao, yani hivyo tofauti tofauti, lakini wote ni mahasla na wanahaso kweli, wala sio utani. Kwa hiyo Wema Sepetu ni miongoni mwa hao wasanii ambao wanajitahidi sana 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 katika kupambana na kuleta utofauti. Kwanza Wema, ile skendo ya Piki yule ambayo alizungumza akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Wema, oh, sio anaishi kwenye nyumba ya Wema na aondoke na ampe funguo, imepanda imeshuka imeteremka. Sisi ile story tulikuwaga tunatamani tujue kinagaubaga, tujue mwanzo, tujue mwisho na vitu vingine kama vile, lakini ile story tuliona tu ilikuja kuishia na yule Piki alikuwa anatafuta umaarufu tu kupitia Wema Sepetu, na hakukuwa na maana yoyote wala uhalisia wa yale ambayo alikuwa anazungumzwa pale na Piki, na ndio maana mpaka sasa hivi Wema anaishi kwenye ile nyumba, na mpaka sasa hivi Wema anaendelea na maisha yake na hatukusikia amehama wala imekuwaje. Kwa hiyo tunaamini hizo ni drama tu zinatengenezwa na watu na vitu vingine kama hivyo, ila tunaona kwa jinsi gani ambavyo watu wengine pia huwa wanazungumza kuhusiana na story za Wema Sepetu kwamba anamlea Whozu, kwamba pesa yake nyingi anaimalizia huko, ila Wema ni mwanamke ambaye alikuwa anatakiwa kute ameshajenga kitambo, kwa sababu mafanikio ya Wema ni tofauti sana na wasanii wenzake wengi wa kike. Ila tatizo kama ni bata, mbona mimi sijaiona Wema akila bata? Sema tuseme kwenye kuonga, labda hapo ni kweli kwamba Wema Sepetu anahonga sana, lakini ishu ya Wema kwamba eti anakula bata sana, hapana. Wema ali bata sana kama kina Irene Uwoya, kama kina Nicole wa mastaa wakubwa wakubwa wa Bongo Movie. No, Wema hata ali bata kiivo. Watu wanaokula bata bwana ni kina Uwoya. Utakuta anakula bata leo hapa, kesho hapa. Yaani hao ndo ma superstar wa Bongo Movie ambao wanakula sana bata, na kina JB, kina nani. Lakini Wema ali bata sana, ni mtu wa low key, lakini utofauti ni kwamba Wema anapenda sana kuvaa, yaani tuseme anawekeza kwenye urembo sana, lakini pia labda na hivyo kuonga, kuwapawapa marafiki, yani kuwapa marafiki na vitu vingine ambavyo unakuta yeye anavifanya. Lakini Wema si kwamba eti anaonga, anakula bata, no. Wema ali bata bwana. Na mama amesema kwamba atamsapoti mtoto sana sana sana. Sasa tutajua tu kama ni hela ya mkopo ndio Wema anajengea, lakini tukumbuke hela ya mkopo ile waliopewa, sidhani kama wamepewa mkopo wa kiasi kwamba Wema atajenga. Ina maana Wema tayari ana kiwanja. Kwanza hiyo ni hongera. Ni ngumu, yani unajua amejiongeza sana.
Alafu mimi nasema tu congratulations kwake. Yaani ni ngumu na ni vizuri ajenge jamani, kwa sababu mwisho wa siku asije akafanyeje akafukuzwa akatimuliwa na yeye na mwanaume. Ila kuna watu walizungumza wakasema Wema anajenga, anamjengea nani hiyo nyumba? Anamjengea mama yake au anajengea ndugu zake waipiganie siku umauti ukimkuta, au anamjengea nani? Watu wameuliza, wanatamani kujua kwa sababu Wema hana mtoto. Labda tuseme inshallah Mungu anaweza kumjalia naye akaitwa mama, na ndio maana amepata ujasiri wa kusema kwamba anajenga. Na sisi hatuna moyo wa nanili. Tunatamani sana Mwenyezi Mungu amjalie apate mtoto ili ule urithi basi amwachie mtoto wake. Isiwe kama amejenga eti amemjengea Whozu au amejenga waje wagombane na familia. We, hapana. Sio wenyewe hatutakubaliana kabisa na hayo mambo. Lakini tukumbuke tu ya kwamba katika mengi ambayo sisi tunafurahishwa nayo na katika masuperstar wa Bongo Movie ambao watakuwa wamejiongeza kwa huu mwaka ni Wema Sepetu. Achana na kina Aunty Ezekiel, sijui kina nani, ila Wema Sepetu amejiongeza sana. Yaani achilia mbali kwamba ana date na mwanaume ambaye umri wake ni mdogo kuliko wa kwake ambaye ni Whozu, lakini atakuwa amejiongeza na amejitahidi. Sisi tunasema mashallah na hongera kwake. Mungu sasa amsaidie aweze kuijenga hiyo nyumba aimalize. Lakini chonde chonde jamani, tunajua hayatuhusu, ila chonde chonde tu asije akalogwa tu akaandikisha hayo mambo kwa yule Endless Smile wake ambaye ni Whozu, yule moyo wake, yule kipenzi chake, o furaha yangu, faraja yangu, majina kibao anamuita mwenyewe, my true happiness, my one and only, my amor mio, sijui mshunu wangu, sijui moyo wangu, sijui chaguo langu, msiri wangu, sijui chibaba na nini chibabu. We, hapana. Sisi tunataka ajenge hiyo nyumba, na kama vipi Mwenyezi Mungu asipomjalia, asipompa baraka ya mtoto, ahakikishe hizo mali aandiki kimchezo mchezo. Hiyo nyumba anaandikisha kwenye mikono salama, especially mama yake. Ampe tu mama yake. Mimi naona tu ndo ushauri, kama Mungu hatomjalia mtoto. Lakini akibahatika kupata mtoto akapewa baraka hiyo, maana kila mtu anapata mtoto kwa wakati wake, basi tutasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu naye amemuona amefanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo atampa mtoto ile nyumba, itakuwa ni urithi wa mtoto. Kwa hiyo itakuwa hajajenga tu kwa hasara, atakuwa amejenga kwa faida. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kusikia jambo, na katika hilo jambo mnalotamani kulisikia, mimi tayari nishawajuza kwamba mama yake na Wema Sepetu ameweka wazi kwamba mwanae Wema Sepetu ataanza kujenga na ni mwezi huu wa pili. Kwa hiyo yamkini tayari ameanza au yuko on process, na tukumbuke mwezi wa pili bado tu siku chache hapo uishe, lakini tunasubiri tuanze kuona huo mjengo. Lakini kuna ile site ambayo Wema Sepetu alikuwa anapiga piga picha. Sasa sijajua ile site ni ya nani, ila tutaendelea kujua tu ukweli wa mambo uko wapi, ila mama kashazungumza na amefurahi sana kwamba mwanae ataanza kujenga hivi karibuni. Endelea kutufuatilia zaidi na tutajua nani huyo ambaye anamwezesha Wema katika kujenga.